Kama unaingia kwenye anga zangu, yule mtoto kuna siku nitakuja kumkamata nimtie makofi na msubiri.
Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa muziki wa Bongo Flava, basi Shilole utakuwa unampata vizuri kabisa. Huyu alikuwa kwenye uigizaji, lakini akahamia kwenye kuimba muziki wa Bongo Flava na mwisho wa siku akajifungulia mgahawa wake wa chakula na kuanza kuuza chakula. Hivyo amejing'olea umaarufu mkubwa sana sana kupitia Shishi Food. Hiyo ni sehemu yake ambayo unaweza kwenda kupata chakula, inapatikana sehemu mbalimbali nchini Tanzania. Sasa story ambayo mimi nakuletea hapa ni kumhusu yeye na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Nuh Mziwanda. Story hii ilikuwa kubwa sana kipindi cha nyuma, na ukiongelea mahusiano ambayo yalikuwa yako na skendo, lakini pia yalikuwa yanafuatiliwa, basi utakuwa unayafahamu vizuri kabisa mahusiano yake Shilole na Nuh Mziwanda. Baada ya wawili hawa kutokudumu kwenye mahusiano na kuachana, stories zilikuwa nyingi, lakini kila mmoja aliamua kumove on na maisha yake, na hivi sasa Shilole ana mume, lakini Nuh Mziwanda na yeye ana maisha yake mengine. Sasa story ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mitandao, ilisemekana Nuh Mziwanda alikuwa anaendelea kumpost Shilole na kuandika ujumbe ambazo hazikumpendeza mume wa hivi sasa wa Shilole, na mwisho wa siku akaamua kupelekana polisi, lakini mwisho wa siku aliyamaliza na akaomba msamaha Nuh Mziwanda kwa mujibu wa Shilole pamoja na mume wake walivyoweza kusema. Aliomba msamaha na mwisho wa siku akamwonea huruma, basi kesi ikawa imeishia hivyo. Lakini Nuh Mziwanda bwana kuishia hapo, akaendelea kuwa anamposti Shilole na kuendelea na tabia ile ile ambayo aliomba msamaha alipopelekwa polisi kama walivyosema Shilole pamoja na mumewe. Sasa siku hii ya leo bwana, Shilole alikuwa yuko na interview kwenye radio station, na huko kwenye radio station bwana aliweza kuhojiwa na aliweza kuwa ana promote nyimbo yake mpya, lakini akahojiwa swali kuhusiana na Nuh Mziwanda, lakini yeye alisema kwamba huyo kijana huyo akimkamata atampiga makofi, na mwisho wa siku hizi story bwana zikamfikia Nuh Mziwanda na akaona avunje ukimya, akachukua ile clip ambayo ilikuwa ni East Africa Radio na kuipost kwenye Instagram account yake, lakini akaambatanisha na ujumbe huu hapa, na mimi nakusomea kama alivyoandika Nuh Mziwanda. Manake hapo kwanza ni cheke Mziwanda mimi au mwingine, naomba pambano, viwanja vipo vingi tu, nikuoneshe show mama ntilie. Kwanza nina hasira na wewe, ulinipiga Readers Club, ukijichanganya tu na kufumua vibaya sana. Afaka hashtag best friend. Huyu ndio Nuh Mziwanda, yeye ameamua kujibu hivyo na kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram clip ambayo Shilole aliongelea kuhusu hiyo story ya kumpiga makofi Nuh Mziwanda, na akaamua kujibu hivyo. Kama wanataka kuzichapa bwana, basi viwanja ni vingi na watafuta sehemu ambayo wanaweza kwenda kuzichapa, lakini pia ana hamu naye sana, kimuona basi atamfumua. Hayo ndio maneno ya kwake Nuh Mziwanda. Bwana, hii ni Msasa Media, fanya kama una subscribe, ku comment pamoja na kulike. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Bwana, Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Linah Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.